Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mawasiliano mema na mahusiano mazuri baina ya wanadamu wao kwa wao, na ndiyo maana tabia njema ikawa ina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia inamkurubisha mja kwa Allah, na tabia inapoharibika mja anakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia inapokuwa nzuri inamweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia inapokuwa mbaya inamweka mtu mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaisoma hadithi moja ya Jabir inayozungumzia umuhimu wa tabia. Jabir anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min ahabbikum ilai, hakika katika wale ninaowapenda zaidi miongoni mwenu, wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinakum akhlaq, hakika kati ya watu ambao nawapenda zaidi miongoni mwenu na kati ya watu ambao watakuwa karibu na mimi sana siku ya Kiyama ni wale wenye tabia nzuri zaidi kati yenu. Wa inna abghadakum ilayya, kinyume chake hakika ninaowachukia zaidi miongoni mwenu, wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama, na ambao watakaa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharuna. Mtume anataka kusema watakaokaa mbali na mimi ni watu wenye tabia mbaya, lakini akazitaja tabia zenyewe hapa. Kundi la mwanzo litakalowekwa mbali na Mtume siku ya Kiyama wala halitomkurubia ni athartharun. Na athartharuna ni watu ambao wenye maneno mengi. Sisi tunajua kwamba kuna baadhi ya watu wanasema sana, kule kusema kwingi, kule kubwabwaja kunamfanya mtu awe atharthar, na mara nyingi mtu huyu huwa anachuma dhambi kwenye maneno yake kwa sababu hajidhibiti. Thartharun ni watu ambao watakuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama. Na akasema wal mutashaddiquna. Almutashaddiquna ni watu wanaoekti ufasaha katika mazungumzo, wanajaribu kujilazimisha fasaha kwa njia ya takalluf, kujikalifisha, wanapamba maneno kusudi ili kudhihirisha kwamba wao wanajua kusema. Hawa nao watakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kundi jingine ni almutafaihiqun. Mtume akaulizwa, akaambiwa tumeshawajua thartharina ni nani, walmutashaddiqina ni nani, lakini almutafaihiquna ni nani? Akasema almutakabbirun, wenye kiburi. Hizi ni tabia mbaya sana tatu hizi, na tabia hizi zitamweka mtu mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya kusema kwingi, tabia ya kuekti ufasaha na kujionyesha kujua kuzungumza, na tabia ya kiburi na majivuno, waliyadhu billah. Haya mambo matatu ndo ambayo nilipenda niyazungumze katika alfajiri hii ya leo. Namuomba Allah atie baraka na atujalie katika watu ambao tutajichunga na haya matatu ili tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Darul Karama. Wasalli lahumma ala khairi khalqika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam.